Mtazamaji wa DTV, tumefika shuleni hapa, ndo panaitwa shuleni ya Tuliani Secondary School ambao watasoma wale watoto ambao nimewaleta hapa, na hapa leo tumekuja kwa ajili tu ya usajili. Kwa mambo mengine yote ambayo yakikaa sawa tutaambizana. Jamani, tumetoka kwenye usaili shuleni, kama unaona tuko na wadogo zetu hapo, tuko na Teddy, tuko na mama Teddy, tuko na Shedrack, tuko na Adamu. Tumetoka tu kwenye usaili hapa sasa hivi ambao tumefanikisha kusajili kwa Teddy pale. Kwa ina maana atatakiwa uniform za kama wenzake wanavyosoma shuleni, na pia atatakiwa madaftari ambayo ni madaftari 8. Kwa hiyo na daftari moja dogo la msomi kama kwa ya 2. Kwa ina maana hapa tunaenda kumfuatilia Shedrack usajili wake na yeye Shedrack inakuwaje kwa jina ya kuanza. Dada mtu tayari, kwa ina maana hapa kuanzia kesho dada mtu ataanza kuja shuleni. Kwa ina maana unaona familia yote iko hapa, mama iko hapa, Adamu iko hapa, mama na Teddy naye yuko hapa. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia hivi, tukikamilisha vyote tutaongea nao wote na mama tutaongea naye. Amekuja amepaona shuleni, kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Shuleni saa ngapi?
Saa 3 wanatakiwa waingie darasani.
Saa 3 waingie darasani. Alafu wanatoka saa 8.
Wanatoka saa 8.
Sasa saa 3 sitakuwa Teddy ushaanza kula kunywa na chai kabisa. Kwa mpaka saa 8 si unavumilia ukitoka. Wewe nyumbani unaenda kula chakula cha mchana, si ndio mama?
Saa 3
Saa 3. Kwa maana huyu anatoka saa ngapi unajua mama? Saa 1.
5:30.
Wanasoma.
Yaani kule ukitoka saa 12.
Saa 12 ya damu, saa 1 kamili hayo imetoka.
Leo mlitoka saa ngapi kule?
Saa 1:30.
Mlitoka saa 1:30.
Saa 1:30 na hapa amefika saa ngapi? Saa 3. Basi unatoka saa 12.
Sasa usikalili kwa sababu gani? Unaweza ukasema utoke saa 12 alafu foleni ikawa kubwa.
Usikali ikawa kubwa. Atoke saa ngapi?
Ukaweza ukasema utoke saa 1 alafu ukachelewa.
Watu kwa saa 12 tu.
Atoke saa ngapi?
Saa 11.
Yaani saa 12:30 hakikisha unatoka nyumbani unakuja huku. Ni bora uwahi kufika, utulie wasubiri wenzio kuliko kuchelewa.
Kuliko kuchelewa. Tena wewe mgeni unatakiwa uwahi kabisa mapema. Wewe mgeni.
Eti mama mgeni azuni hawai kabisa mapema.
Kwa kweli jamani, hata siamini.
Tuko na familia jamani, tumetoka Posta kwa ajili tu ya kupambania uhamishi nani usajili wa ndugu yetu huyu Shedrack, na sasa hivi tumerudi, tuko Kariakoo. Kama wanaona vurugu machi za watu ni wengi sana, na hapa tunaenda kununua viatu vya shule vya Shedrack. Kama unamuona Shedrack huyu hapo yuko na mama yake pale, lakini pia tumetoka kununua makaunta. Kama unamuona huyu hapo nani Teddy ameabeba yako kwenye mfuko haya hapo makaunta. Ina maana tuko bado Kariakoo hapa tunatembea tembea, tunaenda bado kukamilisha baadhi ya vitu vingine kwa ajili tu ya hawa watoto waanze shule.
Hamna shida, mimi nitaongea na blaza hapa kama ni dadangu hapa somba.
Iko?
Hata kusema. Asema na haina cha kupiga blaza, ni biashara mazungumzo hizo.
Usinipige bei nyingi hebu.
Kione kiatu hicho. Chagua tu.
Hebu ipinde hivi. Inyo ifanye hivi. Kunja
Kunja kabisa nguvu zako zote hizo.
Ngapi?
Yaani pesa 68 tu.
38 blaza, unaniuzia mahindi.
Angalia na kiatu chenyewe kile.
Unaniuzia mahindi ametoka nani?
Baba kiatu cha mtumba brother.
Eh? Mimi sijachukua hata 100 blaza.
Ametoka Tanga.
Yaani hapa lakini angalia na kitu chenyewe kilivena.
Sawa.
Sikiliza brother.
Naam.
Unajua mwezi ilikuwa mwezi wa Januari eh?
Mtumba mimi siwezi kununua mtumba 38,000. Mwezi wa shule tena.
Ehe.
Mtazamaji wa DTV, tumemaliza kuzunguka kununua vifaa. Kama unaona kaka hapo amechoka, amekaa chini, lakini kikubwa kwa yote tumeenda kununua baadhi ya vifaa hapa. Kama unaona kwenye huu mfuko kuna madaftari, kuna madaftari, kuna mikebe ya watoto humo tumenunua. Usitoe tu mama yake, naonesha tu juu juu. Kuna mkebe wao hawa hapa, kwa ina maana hii ni ya binti na huyu mvulana ambaye ni Shedrack pamoja na mwenzake Teddy. Lakini pia huko kuna viatu vya shule kama nilionyesha, nilikuwa nanunua pale viatu vya shule. Lakini yote kwa yote tutoe shukrani kwa watu wote ambao wanaendelea kutusupport kupitia DTV. Lakini vitu tulivyovifanya ndio hivi hapo. Tulivyoenda kumlipia huyu Shedrack kule, wakatuambia kunatakiwa tulipe 355,000, ambayo sasa tumelipia 150,000, bado laki 205,000 ndo bado kulipia, na hii tumelipa kwa awamu.
2,500.
Kwa awamu atakiwa tulipe 60%, alafu inaokuja nyingine tulipia 40%. Kwa hiyo tumelipa kwa awamu. Kwa hiyo awamu ya 60% ilikuwa ni 213,000.
Na 43,000.
200,000 na shilingi 43,000 awamu ya kwanza, lakini tumeomba kwa sababu tulikuwa hatuna pesa, tukamwambia basi tutalipia kwa hela hii hapo ndogo ambayo tulikuwa nao sasa hivi. Kwa hiyo tukalipia 100,000, 150,000. Tumewaomba tu pale. Kwa hiyo ina maana bado hela ambayo nyingine hatujailipia. Kwa hiyo hapa tulichowezekana kukifanya ndo hiki hapo, tumenunua baadhi ya vitu. Kwa hiyo hapa inabidi tuwaache jamani akina mama wakapumzike. Mama yuko hapa, tunazunguka naye tangia asubuhi saa 12 wametoka nyumbani mpaka sasa hivi ni saa 12 nayo. Kwa hiyo ina maana masaa saa 12 tu saa 12 masaa 12 masaa 12 tuko nao, tunazunguka nao kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi saa 12 jioni.
Masaa 12.
Kwa hiyo ina maana hawa wanatakiwa waende akajitayarishe Teddy kwa ajili ya kesho ya shule. Teddy, umepata shule umeona? Na shuleni tumeenda umepona? Papoje? Pazuri. Si utaendelea na shule? Mambo mengine si fresh lakini. Si ndio? Asubuhi kesho uende shule. Umeambiwa tu asubuhi. Saa ngapi umeambiwa ufike shuleni? Saa 3. Saa 3 na dakika ngapi? Saa 3 kamili. Kwa hiyo kule utatoka saa ngapi? Saa 12. Ujitahidi sasa usome, sawa eh? Hapo bado tu nani masuala ya uniform na mambo mengine, si ndio? Jamani, hapo mtazamaji wa DTV bado masuala ya uniform za shule na mambo mengine tu kwa ajili ya hawa watoto waanze shuleni. Kwa ina maana watoto wawili wote watakiwa waanze na uniform.
Kubwa ameambiwa tu waanze hivyo hivyo basi.
Kwa hiyo kuanzia kesho Teddy ataenda shuleni na mama na mwenzake Shedrack, kwa hiyo ataanza elimu moja kwa moja. Kwa hiyo ina maana wote wawili wataanza elimu. Mama, tulikuwa wote pamoja tunazunguka kwa ajili ya watoto wako, si ndio?
Ndio.
Unawaambia nini watu wote ambao wanakutazama kupitia DTV?
Yaani hawa nashukuru sana jamani. Yaani shukrani zangu za dhati ziwafikie wote viongozi wote wa serikalini na watazamaji wote na wanaoniona na wanaonisikia. Jamani nashukuru sana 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 sana. Yaani sina lugha nyingine ya kusema asante. Yaani hiyo lugha ni ya mwisho, asante sana yani. Mungu awabariki jamani. Sina cha kuwalipa mimi kama wanavyoniona, sina kitu yani. Niko mikono mitupu. Lakini natoa shukrani zangu za dhati sana. Mungu awabariki sana jamani. Nimepata shule, shule nimeiona nzuri tu, ina mapokezi mazuri, walimu wazuri, wana umoja, wana ushirikiano, wana upendo. Yaani kila sifa zote wanazo. Nashukuru sana. Na nyie mliokwenda kunibeba, jamani, endeleeni kunibeba msinichoke. Ila wanawaza cha kuwapa sijui nawapa nini. Yaani kuwaombea tu. Mungu awape, yaani Mungu awape wake wazuri na watoto wazuri.
Atatulipa Mungu. Amina. Amina. Kwa hiyo ina maana kilichobakia ni nini?
Hapa kilichobakia hapa ni kwenda shule tu na ada.
Shule na ada ambayo imebakia ni 205,000
5,000.
205,000.
ndio imebakia na uniform za watoto wako, si ndio?
Ndio.
Sawa, hamna shida. Basi waambie watu waendelee kukusupport uniform.
Jamani wanisaidie jamani, nashukuru sana kwa kweli. Ndio nahitaji sasa waendelee kunisaidia kama walivyonibeba, waendelee kunibeba wasinichoke. Mimi ni mhitaji jamani. Mnisaidie ndugu zangu, mnisaidie.
Ndio.
Sina cha kuwalipa mimi. Nawaombea tu kwa Mungu aendelee kuwasaidia.
Haya bwana, mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia mama hapa yuko na watoto wake, lakini kama unamuona na ndugu yetu. Haya, inuka basi tuondoke. Inuka, inukeni tuondoke. Sasa tunarudi hivi barabarani, si ndio? Tulipotokea. Haya, inukeni tuondoke. Umeona Shedrack, muona viatu vya Shedrack jamani, hivyo jamani. Vimeisha kabisa. Hata Shedrack mwenyewe sio vyake.
Viatu vyenyewe vya kwake. Yaani kwa yule mama yule.
Vya nani viatu? Kazima.
Vya mwanae.
Vya mwanae. Na Shedrack ana viatu?
Hana viatu. Hana kabisa.
We.
Hivi vya nezi yule.
Wewe leo unatembea pepo?
Sasa zimeshaisha chini zile.
Unasema
Zimeshaisha.
Alafu sasa kushindia. Ni kwa za shule.
Za shule. Lakini sasa hivi tumenunua viatu atafanya shule. Mimi nikija siku nyingine tamnunulia vitu vingi kwa sababu leo nimeishiwa hela zote.
labda siku ya weekend.
Yaani hapa na bado maana tujasema ili kusema tena jamani.
Sio na vitu vingine tumenunua vya ndani hatuwezi kuvionesha.
Kuonyesha ni vizuri. Yaani mimi ungeniambia ningeonyesha.
Ah, changa.
Hivyo vingine havifai kuonesha.
Maana wananivijua na wenyewe. Wanajua kama vipo.
Wanavijua?
Yaani ungevionyesha tu. Yaani hakuna siri hapa.
Hakuna siri. Haya, mtazamaji wa DTV jamani, tuendelee kumsupport mama huyu. Hapo tulipofikia sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanya kazi yetu nzuri kabisa, yote imeenda, lakini yote kwa yote tuendelee tu kumsupport mama huyu na familia yake. Tuko hapa tunampeleka imradi tuende akapande gari aende kwake. Kwao Tegeta huko, na sisi tuendelee na Pilika pilika nyingine. Tunaona hapa dada nani naye kachoka, mambo alikuwa ni mengi, kachoka kweli kweli.